Nchini Burundi, licha ya marekebisho ya katiba ya nchi hiyo iliyomruhusu Rais Pierre Nkurunziza kuwania nafasi hiyo tena, amesema hatowania nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu ujao 2020. Amesema hayo alipokuwa Bugenda huko Gitega, ambapo katiba mpya ilisainiwa. Mwezi ulioisha, Warundi walijitokeza kupiga kura ya maoni iliyoruhusu muda zaidi wa rais madarakani kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Wengi waliamini Nkurunziza ameshinikiza mabadiliko hayo ili kujiongezea muda zaidi wa kukaa ikulu hadi mwaka 2030. Kiongozi huyo mwenye miaka 54 aligombea awamu ya tatu kwa utata mwingi mwaka 2015, hatua iliyoleta vurugu nyingi na kutaka kuleta mapinduzi ya kijeshi ambayo hata hivyo yalizimwa. Basi na katika kuliangalia hilo, hapa studio tumemwalika Rashid Chilumba, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Hatua hii kwanza tuanzie hapo, ina maana gani?
Kwanza tunaweza kusema imekuwa ni hatua ya kushangaza. Wengi hawakutarajia, ukitilia maanani kwamba yeye na chama chake cha CNDD-FDD walipiga kampeni kubwa ya kura ya ndio, na wengi walijua kwamba uamuzi huu unatengeneza mazingira yeye kusalia madarakani walau mpaka 2034. Kwa hiyo kauli hii imekuja katika wakati ambao haukutarajiwa, lakini mimi binafsi ukiniuliza, naona ni kauli ya hila na ghiliba. Si kweli kwamba Nkurunziza hatowania urais mwaka 2020. Hiyo ni kwa nini anafanya hivyo sasa? Ni kwa sababu anajua kuwa hali ni mbaya Burundi. Serikali mjini Bujumbura haina fedha za kutosha na kisi ya bajeti ni kubwa, na sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa imeisusa serikali ya Burundi. Kwa hiyo anatafuta namna ya kurudisha mahusiano bila kuleta mzozo mpya katika Burundi. Na kwa hivyo anajua kauli hiyo inaweza ikarudisha zaidi wakimbizi nyumbani. Vile vile inaweza ikalegeza misimamo ya washirika wa maendeleo ikiwemo Umoja wa Ulaya ambao ndio ulikuwa mchangiaji mkubwa wa bajeti ya Burundi. Lakini mie binafsi naona si kweli, ni kauli ambayo inataka tu kutuliza hali ya mambo.
Lakini sasa kusema hivyo Chilumba, ina maana anaona hata hao mataifa mengine ya nje ni watoto kiasi ya kwamba kawachezea kwa si wanaweza wakaja na wakaondoka tu vile vile.
Kwa sababu ndio, lakini walau kwa sasa anahitaji muda wa kutuliza hali ya mambo ili mambo yasiendelee kuwa mabaya kabisa katika siku zinazokuja hadi 2020. Kwa nini nasema Rais Nkurunziza atawania? Kwa sababu moja, hajawahi kuonesha nia ya kuheshimu katiba. Mwaka 2015 muda wake ulikuwa umemalizika kwa sababu alikuwa ametimiza miaka 10, lakini kwa kutumia mabavu na nguvu na kwa msaada wa chama chake akatengeneza mazingira ya kuwania muhula wa tatu ambao ndio umetuleta mpaka katika matatizo makubwa kiasi hiki. Lakini pili ni swali, kama alikuwa anajua hataki kuwania ama kubakia madarakani, kwa nini alishinikiza na kupiga kampeni kubwa ya ndio katika kwa marekebisho ya katiba ambayo kila mtu anayefuatilia anajua marekebisho ya sasa yaliyotiwa saini leo ya katiba yanaweza kuitumbukiza Burundi katika mzozo mpya,
Lakini labda pengine alitaka chama chake tu CNDD-FDD kiendelee kubaki madarakani, labda si yeye, na pengine watu walivyomdhani ndivyo, kumbe sivyo.
Kwa sababu chama chake ni tiifu sana kwake. Utakumbuka si mara ya kwanza Bwana Nkurunziza kutaka kufanya marekebisho ya katiba.
Ni sawa.
Mwaka 2014 alijaribu na ikashindikana, na baadaye 2015 chama chake kikamshinikiza kwamba hatutasimamisha mgombea mwingine isipokuwa huyu, licha ya kwamba alikuwa amemaliza muda. Kwa hivyo na sababu nyingi za kusema kuwa Nkurunziza anachofanya sasa ni kuwacheza shere tu watu, jumuiya ya kimataifa, washirika wake wa maendeleo. Na lingine ni kwamba viongozi wa Afrika wengi wamekushatoa kauli kama hiyo. Utakumbuka Bwana Paul Kagame alisema mbele ya televisheni kwa hatowania, akawania mpaka sasa yupo. Bwana Yoweri Kaguta Museveni alikaririwa mara kadhaa akisema viongozi wengi wa Afrika hawajui wakati gani wanapoingia, hawajui ni wakati gani wa kutoka, na alisema hatobaki madarakani kwa muda mrefu. Sasa anamaliza karibu miaka 27.
Na sasa hii tuiteje sasa ndio mtindo mpya wa viongozi ama marais wa Afrika?
Hilo ni mfano wa kutosha kabisa. Mifano iko mingi kusini mwa jangwa la Sahara, mifano ni milioni ya viongozi wa Afrika ambao wanatoa kauli A mwaka 2018, lakini itakuwa kauli B mwaka 2020. Kwa hiyo sioni kwa jinsi yoyote ile kwa marekebisho haya ya katiba eti atamfanya Bwana Nkurunziza aondoke.
Asante sana, tutaendelea kuwa naye Rashid Chilumba kuangalia mambo yanavyoendelea katika maeneo tofauti tofauti ya kimataifa. Siku nyingine, karibu sana. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa.